Ngazi tano za wachawi wametesa dunia. Ngazi tano za wachawi wametesa nini?
Dunia.
Dunia. Lakini hao wote wanne hawana shida.
Aha.
Hawana nini?
Shida.
Hawana shida. Shida iko kwa ngazi ya watu wachawi watano, ngazi ya tano ya wachawi. Haleluya.
Amen.
Ngazi ya kwanza ya wachawi ama kiwango cha kwanza cha wachawi ni hao wachawi wameoga kupitia majani.
Amen.
Majani. Anasema majani, madawa, si ndio?
Madawa.
Wanatumia madawa. Unajua madawa yao wanatoka kwa majani fulani.
Yeah.
Hao wachawi watu wengi wanaogopa. Hata wakikwambia ule shosho ni mchawi, hata kiu inaweza kukuua, unaogopa kwenda kumwomba maji, maana ulisikiliza habari ya kwamba huyo shosho ama huyo babu ni mchawi, si ndio? Haleluya. Wengine wanazuia watoto wao wasiende hapo kwa sababu wanaogopa hii ngazi ya kwanza ama hii cheo ya kwanza ama hii kiwango ya kwanza ya wachawi. Lakini acha nikwambie, hawa wachawi kiwango ya kwanza yao, hawa wanatumia dawa ndio wanaweza kuletea shida, wanaweza tuma mwili wako umejaa ugonjwa, hata wanaweza kukua, lakini hao hawana kitu kwa mtu yule mwenye ako na Mungu wa ukweli. Maana Biblia inasema hata ukikula kitu kitaua, we hautakufa. Haleluya. Kuna nguvu kupitia maandiko matakatifu. Haleluya. Ndio maana Yesu alizungumza kwa hii kiwango ya kwanza wachawi hawa wanatumia dawa, akaambia wanafunzi, akaambia nyinyi mtembee dunia yote, msikuwe na uoga. Haleluya. Msitishwe eti msikule. Hata mkikula, ikiwezekana mkikula kitu cha kuua hakitawaua. Haleluya. Maana kuna ulinzi uko ndani yako. Haleluya. Kuna ulinzi uko ndani ya warokole. Haleluya. Kuna ulinzi uko kwa yule mtu mwenye anaamini Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini kiwango ya kwanza kimetisha watu wengi. Kiwango ya kwanza ya wachawi hawa wanatumia dawa, watu wengi wanaogopa. Ambia jirani yako usiogope wachawi.
Usiogope wachawi.
Hawa. Haleluya.
Amen.
Hawa si kitu. Amen.
Amen.
Hawa wachawi kiwango ya kwanza wanatumia watu magonjwa, wanatumia watu, wanaweza kukuzuia kutokuendelea, wanaweza kutumia vitu tofauti. Haleluya.
Amen.
Acha niharakishe. Ukitaka kusoma jinsi Biblia waongea, utasoma Marko 16 mstari wa 18. Hapo ukisoma utasikia jinsi Yesu alisema kuhusu hao wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwango ya pili ya wachawi wametisha dunia ni wachawi wanaroga wanaroga kupitia kitu wanaita pembe.
Wanaroga. Aha.
Pembe. Amen. Pembe ama wanatumia vitabu. Vitabu. Amen.
Amen.
Au wachawi wanatumia pembe, yeye shetani amempea uwezo na mamlaka ya kuwa anaweza kuwa anakaa hapa Nairobi alafu atumie mtu pembe ako Tanzania, na hizo pembe zimkute huko, ama asome kitabu kuhusu vile anataja kwako vinakutendea.
Aha.
Huyo hakuoge kwa sababu umemkaribia au umemtembelea. Hapana, anaweza kutumia nguvu zake akute mahali hapo, ama mtu fulani kama ako na uchuki na wewe akuende kwa yule mtu. Haleluya! Alafu atumie.
Vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wa kiwango ya pili mara mingi ndio shetani anatumanga kwa kanisa ili amalize nguvu za watumishi wa Mungu. Unaona mtu alikuwa na neema, akisimama kwa madhabahu anaanza kugoeka. Haleluya. Mtu anaanza kuchanganyikiwa. Ndio maana nasikia sometimes nasikia eti nabii alitabiri akachanganyikiwa. Si yeye amejiletea hivyo na si kwa kujipendekeza. Alikuwa na network ya mbingu, alafu kwa sababu kuna mtu shetani ametuma, agent wa shetani kwa kanisa, anaanza kumtumia, anaanza kutuma hizo nguvu zake. Sasa anaanza kumchanganyikisha. Umenielewa?
Nakuelewa baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja, hii ushuhuda imekuja akaje. Nilikuwa Bujumbura.
Yes.
Sasa wakati pasta alikuwa amekaribia kunipokea niingie kwa madhabahu, nikasikia kichwa inaniuma sana. Nikaanza kusikia damu inaanza kutoka kwa mapua. Sijui jinsi mnaitaka kwa Kiswahili hiyo.
Hivyo tu.
Haleluya. Sisi kwa lugha yetu kuna jina ya hiyo. Nikasema hii nini, na Mungu alikuwa ameniongesha kuhusu hii ibada, hii mkutano Mungu alikuwa ameniongesha. Sasa hii ya kutoka damu na pasta amesimama anataka kunipokea, imekuwaje? Mungu akaniambia kuna agent alikuwa ameketi nyuma pale kabisa kwa kona. Mungu akaniambia wewe simama, ukifika kwa madhabahu umuitishe ye kitabu ako nacho, maana hiyo vitu anakutumia ako anatuma kwako viko kwa hiyo kitabu. Nikasimama, nilikuwa nakamata hivi kitambaa kaibisha nikiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi nikiingia mahali, mara kwanza naimbaka nyimbo nasema, sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema na hivi nilikuwa naimba, sema nitasikia. Watu wakaitika, wakatukaimba kidogo, alafu nikamsimamisha, nikamwambia we mama, leta hiyo kitabu. Akaleta hiyo kitabu, tulikichoma. Hiyo ushuhuda nitaipana siku ingine. Tukakichoma, akasema gisa alikuwa ametumwa kuniua, alafu auwe pasta wa hiyo kanisa. Akimaliza kumuua waseme wale walikuwa watu wa shetani, Mungu ndiye amewaua kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu wako kwa kiwango ya juu, wametesa watu wengi. Ndio maana kuta familia zingine kuna watu wametokea wazimu. Wazimu, mtu kupata hiyo ugonjwa wa wazimu si vita na kulanga, ni roho wanamtumia, ni roho ni vitu wanataja, ni maneno wanataja. Kama wametaja kuchanganyikiwa tu akuwe wazimu bila kuvaa uchi, utaona tu mtu anatembea kwa njia anajiongelesha. Hivyo walitaja kwa hiyo kitabu. Ama kama wametaja akuwe anavaa uchi, hivyo tu. Kama ni mtoto, kama ni kusoma, wametaja kwa hiyo kitabu yao asisome amalize, hivyo tu ndivyo vinatendekaka. Haleluya. Lakini kuna nguvu ziko juu ya nguvu za uchawi. Haleluya. Hiyo ukiwa Mkristo, hiyo haleluya, ukiwa mtu wa maombi watatuma, lakini Yesu atakuwa haleluya ulinzi wako. Haleluya, atakuwa ukuta, wakituma itakuwa inakuja, Yesu azuie. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako na hiyo ngazi ya pili, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi ya tatu.